Hapa tunaangalia mchezo wa Dar es Salaam Africans unaopigwa kule Algeria na MC Alger. Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, niko poa, niambie mtangazaji wangu mahiri kabisa, karibu ndani ya Wakali wa Mzinga.
So mmesafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Algeria na timu tayari ishafika pale Algeria kwa ajili ya mchezo wenu ambao utaenda kufanyika Jumamosi. Mbona mapema sana?
Ile ndio ilikuwa plani ya timu, tuondoke mapema ili tufike mapema tukajiandae na mchezo vizuri tukiwa tuko pale, kwa sababu safari nayo ni hatua. Huwezi kupanga safari baada ya siku 2, huwezi kujua nini kitatokea. Kwa hiyo nashukuru Mungu, timu imesafiri salama, imefika salama eneo la husika. Kilichobaki ni maandalizi kuelekea mchezo wa Jumamosi ili kutafuta alama tatu muhimu turudi nazo nyumbani Tanzania.
Mmeondoka full squad, hakuna hata mmoja aliyobaki. Mtani walikuwa wanaondoka na Manula, matokeo yake Manula amerudi kwa sababu za kiafya inasadikika, lakini upande wa pili inaonekana Manula anashinikiza kuondoka.
Mimi nadhani kwanza nizungumzie timu yangu imeondoka full squad, na maana kama washabiki, kama viongozi, kama wanachama tulikuwa na imani kwamba timu yetu imerudi kwenye wachezaji wote wapo kwenye ubora wao na wachezaji wote majeraha yao yamefanyaje, yamepotea. Ukizungumzia upande wa pili kuhusu mchezaji wao, mimi nadhani katika mchezaji yule na Simba sasa hivi washakuwa kama wana mgogoro fulani. Kilichobaki ni kuangalia tu mustakabali wa maisha mmoja, kila mmoja angalia maisha yake. Sababu nakumbuka mara ya kwanza shinda naye airport wakamwacha hivyo hivyo akawa hivi. Mimi nadhani sasa hivi ndio haya anakaribia kuvunjika, lakini sisi kama sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu full squad imeelekea mjini MC Alger kule kufanya mapambano, na hakika kwa squad ile mwalimu akifanya chaguo sahihi la kwanza nalo siku ya Jumamosi tunapata matokeo bila shida. Sisi sasa hivi hatuna wakati wa kuiogopa timu ya Kiarabu. Yaani wakati huo kama Yanga sisi hatuna, sababu tushakwenda Nigeria, tushakwenda Tunisia, tushakwenda wapi na matokeo tunapata. Kwa hiyo kuwepo ni kuendeleza kwenye mwendelezo wetu ulipoishia ili kufanya Yanga yetu iwe bora katika mashindano ya kimataifa.
Manula anasadikika, wananchi mmemendea kikao kizito leo, alikuwepo pale Salamanda.
Ah, hilo jambo. Ah, hilo jambo walipo, hilo jambo walipo kabisa kabisa. Unachukua Manula akacheze wapi? Unachukua akacheze wapi? Manula sasa hivi hataki kuwa kipa namba 2, hataki kipa namba 1. Hata akija Yanga Afrika lazima awe namba 3. Kwa sababu tuna kijana, tuna mwenyewe Djigui Diarra anacheza wapi?
Au namba 4.
Mimi nadhani hizo ni story tu. Wakati wa Manula kucheza Yanga tusiongopeane, hizo nafasi tena hakuna. Labda kipindi kile sisi tunatafuta kipa mwenye ubora naye akawa kwenye ubora akiwa ndani ya timu ile, ila kwa sasa kwetu sisi nafasi ya kucheza haipo.
Ah, masiala hayo.
Sizungumzii kama ni kipa mbovu, sababu labda tuzungumzie ukweli.
Tanzania wani ule.
Nasema hivi, labda unielewe kitu kimoja. Sizungumzii Manula kama ni kipa mbovu. Manula ni kipa mzuri kwa sababu mimi katika wachezaji ambao walikuwa nakubali sana kwenye langoni, Manula anajua kudaka. Ni bado kipa mzuri. Hata kule alikokuwepo, sio kwamba alikokuwepo pale amemzidi sana. Ni basi kwa sababu Manula apate namba, achezi, lazima aonekane mbovu. Lakini mimi nakwambia Manula namjua mimi sio kama kipa ambao namsifia wao. Ila kwa sababu sisi wa Tanzania tuna kaida, kitu tukichukia basi ni lazima tukiponde ili kilichokuwepo tukipe kiki kiwe bora.
Mnamwambiaje sasa kocha wenu Ramovic Said?
Mimi cha kumwambia kwa sababu niko mbali naye
Krismasi haiko mbali.
na siwezi kumshauri kwa sababu hawezi kunisikia. Ninachomwombea mimi siku ya Jumamosi awe na uchaguzi nini uteuzi sahihi, kwa sababu achague timu ambayo ajua kabisa hii ndani ya dakika 45 inanipa matokeo. Lakini kwa kumshauri nafasi hiyo, kwa sababu yeye yuko mbali na viongozi kule waliko wako mbali na imani, tumuombee dua mwalimu wetu hiyo siku ya Jumamosi awe na chaguo sahihi kabisa, mchezaji gani wa kuanza na mchezaji gani wa kuingia. Baada ya hapo tafuta alama tatu, Mwenyezi Mungu akijalia, kama tutakuwa upande wetu tuzichukue, tutunazo nyumbani Tanzania, kujipanga na mchezo wa Mazembe tarehe 14.
Mnaenda Kongo?
Kiukweli hapa sasa hivi nilipo sasa kwamba naenda Kongo au siendi, kwa sababu bado kule Kongo nataka fedha, na kule sio sehemu labda unaenda kwa shilingi 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, nataka uanzie kwenye kuanzia 400,000, 500,000. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu kama hapa kati mipango ikikaa sawa, utaniona Lubumbashi na shangilia Yanga Afrika kutafuta matokeo ya pointi 3 ili turudi nyumbani Tanzania tuendeleze mbio wetu la ushindi Yanga kuitafuta robo finali.
Michango ya safari ishaanza kuelekea Kongo mapema tu.
Yaani nadhani Jumapili kwa sababu tutakuwa na kikao cha tawi, nadhani ndio siku ambayo tutakwenda kuzungumzia mustakabali mzima wa safari ya Kongo, namna gani viongozi na yapochi, kama inawezekana itawezekana, kama ikishindikana basi sio mbaya, kwa sababu kila kitu ni mipango. Akitokea mtu mmoja mimi naweza, wawili mimi naweza, ambaye chukueni Katuhakikisheni wakali wa Mzinga ili maisha mengine yafanyaje yaendelee.
Twende hapa sasa kwa kumalizia, unaambiaje mashabiki wa Yanga ambao timu ikipata matokeo mabovu tu wanatoa povu?
Nadhani hii napenda kuirudia tena. Sisi mashabiki wa Yanga natakiwa tuwe wapole, tusiwe washabiki wenye kulopoka lopoka. Ukiwa shabiki kulopoka lopoka, timu inaitoa kwenye focus. Tena sio washabiki tu, kuna baadhi hata wanachama ambao wa Yanga tuseme sijui mashabiki ambao wapo kabisa karibu na timu, karibu na wachezaji, lakini wao wanashindwa kuwa muhimili wa kuhimili mapigo ambayo yanatokea. Kwa mfano, mtu ambaye upo karibu na timu, upo karibu na kiongozi, wewe itakiwi kukata tamaa. Wewe unatakiwa ndio mtu wa kwanza kupambania yale yanayotokea, kuambia ambao waliokuwa nje ya timu. Lakini wewe uko ndani ya timu, timu ikifungwa unaanza kusema mimi, unakaa sehemu unajiinamia, hii inakuwa nini? Hao wanaokufuata wewe Hakuna maumivu ni hapo, lakini kuna watu mimi nakwambia kabisa kweli, kuna watu ndani ya Yanga, ndani ya Simba inatakiwa wao wawe ndio ambao kuhimili vile vigo.
Maumivu.
Naona sasa kwetu sisi shida inakuwa wapi? Utakuta mtu yupo karibu na wachezaji, mtu yupo karibu na viongozi, lakini yeye timu yetu inapopata matokeo mabovu, yeye anaanza kukaa pembeni, anaanza kuzungumza, ai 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 ai, sijui matokeo haya sijui nini. Wewe hutakiwi kuwa vile, wewe unatakiwa wewe ndio mtu wa kwanza kusema huu ndio mchezo, tupambane ili tusonge mbele, ili mashabiki wa nyuma wa kuangalia wewe kama kioo, kwa sababu kuna watu kioo, asikwambie
Huoni kama ahadi ndio zinawaumiza, zile ahadi wanazoweka za ovyo?
Ndio shida iko hapo. Mpira unaweka vipi ahadi? Mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza ukawa na timu nzuri ukafanya makosa ukafungwa. Yaani mpira sio mchezo wa ahadi, mpira ni mchezo wa makosa. Unaweza kufanya makosa ukafungwa, kwa sababu kuna siku beki anaamka vibaya, kuna siku kipa anaamka vibaya, hadi siku mweka ahadi inakuwaje hapo? Lazima mshabiki wa mpira utumie wakati wa kujua kwamba huu ni mpira. Mpira unadunda na mpira wa matokeo matatu, unakushinda, unasare, unakufungwa. Kwa hiyo lazima ujue ukiweka ahadi katika mazingira haya ya mpira. Mimi binafsi yangu mpira siweki ahadi, kwa sababu najua mpira unafanyaje, unadunda, na kuna siku uamka vibaya. Ukiamka vibaya unapigwa, unakota mpira kwa mbali, unaweka kazini, mechi inaisha hivyo. Ndio maana unakuta tumefungwa si mechi zingine za ajabu ajabu kabisa. Unakuta mechi, kwa mfano mechi ya klabu bingwa, tumecheza sehemu mpira, tunapigiwa counter, tunafungwa. Tunacheza mpira, tunapigiwa counter, tunafungwa. Haya, umeweka nyumba yako, umeweka mali yako, inakuwaje? Mimi nadhani sio sahihi.
Shukrani sana.
Asante.